Lakini mchakato wa kuinunua klabu ya Simba, aliyekuwa rais wa zamani wa klabu ya Yanga Abbas Tarimba, yeye ameunga mkono dhamira ya Mohamed Dewji kutaka kuinunua klabu ya Simba, akisema hiyo ndiyo njia pekee ya kuinusuru Simba ambayo inazidi kupoteza dira katika ulimwengu wa soka kimataifa. Ahmed Ali yamemulika habari hiyo, tuitazame.
Tarimba ana uzoefu wa kushindwa pale alipotaka kuifanya Yanga imilikiwe na kampuni, lakini akakumbana na vikwazo. Hicho ndicho kinachotaka kumtokea Mohamed Dewji ambaye anataka kuinunua klabu ya Simba. Tarimba anasema wanachama wa Simba na Yanga wameshindwa kuziendesha klabu hizo, hivyo wanapaswa kuziuza kwa watu wenye misuli ya fedha.
Na kufikia klabu za Afrika ambazo zimepata mafanikio kama ilivyo kule Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo anakocheza kina Samatta, hatuwezi tukafikia kule kwa sababu klabu ikiwa owned na wanachama, uwezo wake wa kifedha unakuwa mdogo sana. Wakati kama klabu inamilikiwa na mtu ama na watu ama na kampuni, uwezo wa upataji wa fedha unakuwa ni mkubwa. Hizo ndio mbinu ambazo tulikuja nazo sisi wakati mimi nikiwa kiongozi kuifanya Young Africans kuwa ya nini klabu ya kampuni, na ili kuweza kunyanyua na kupata mtaji. Unapopata mtaji wa kutosha, maana yake una uwezo wa kutafuta wachezaji ambao watakuwa ni competitive kiwanjani na unaweza ukapiga hatua. Hata soka la Bongo litapata nafasi ya kuweza kukua zaidi.
Tarimba endelea.
Ni wakati mwafaka umefika tutoe umiliki wa klabu hizi kwenye wanachama na kupeleka katika mfumo wa umiliki wa watu binafsi. Kama tulivyofanya mabadiliko katika biashara katika nchi hii, ni kwamba biashara sasa zinafanywa na watu binafsi, na siku zote tumesema private sector ndio engine ya growth ya economy ya Tanzania. Similarly, hata kwenye sports, driver kubwa itakuwa ni watu binafsi kukamata hizi klabu.
Oktoba mwaka huu, tajiri kijana namba 1 Afrika Mohamed Dewji aliweka hadharani dhamira ya kutaka kuinunua klabu ya Simba kwa shilingi bilioni 20 itakayomwezesha kumiliki hisa za asilimia 51.
Nimeongea na rais wa Simba na ameniambia kwamba nimwandikie paper. Unajua mimi nimemwambia kwamba wewe unafikiria kwamba leo mimi nikinunua asilimia 50, 51 ya Simba maanake nitaipeleka wapi? Na mimi mtu wa hapa hapa naipenda timu yangu. Leo timu kama Manchester au Arsenal, washabiki they don't care klabu ya nani, mradi klabu inafanya vizuri. La kwanza. La pili, mimi nimemwambia niko tayari niwekeze bilioni 20.
Kwa mujibu wa Dewji, tayari ameshazungumza na rais wa Simba Evans Aveva, ingawa Aveva amekanusha kuzungumza chochote na Dewji zaidi ya kumsikia akijinadi kwenye vyombo vya habari kuwa anataka kuinunua Simba. Ahmed Ali, Star TV, Dar es Salaam.